Ndugu wanahabari, naitwa Jacqueline Bakari Mtaita mwenye umri wa miaka 23, mzaliwa wa wilaya ya Ngara katika mkoa wa Kagera, ila makazi yangu hivi sasa naishi mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kabla sijawa kama mnavyoniona leo, nilikuwa mzima bila ulemavu wowote. Ilikuwa kabla sijapata ajali mbaya ya basi nikiwa njiani naelekea shuleni Bukore High School nikitokea Dar es Salaam kwenye likizo, ambao ajali hiyo ilitokea tarehe 4 Januari mwaka 2020. Ajali ile ilitokea katika kijiji cha Kasharazi, mtaa wa K9, wilaya ya Ngara na mkoa wa Kagera. Iliua watu 17, majeruhi tukapona watu 4, na kwenye hao 4 ni pamoja na mimi. Katika ajali ile nilipata shida katika uti wa mgongo, hali iliyosababisha sehemu ya kiuno mpaka miguu yangu yote kupooza. Nilishindwa kumaliza masomo yangu ya kidato cha sita ambayo ndiyo ilikuwa ndoto yangu. Na hata baada ya kuona nimeshindwa kumaliza masomo yangu, nikaona nisikate tamaa, nikaamua kutumia kipaji changu kingine cha uimbaji kutunga nyimbo ambazo zenye lengo la kuwatia moyo na kuwajengea ujasiri watu wote, hasa wasichana wenzangu waliopata ulemavu kwenye ajali hata kuzaliwa nao. Ndugu wanahabari, kutokana na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo sisi walemavu wa kike katika fani hii ya uimbaji, na kupitia taasisi ya Mama Ongea na Mwanao chini ya mwenyekiti wake Steven Winston Nyerere, nimewaita leo kwenye mkutano huu ili niongee nanyi na muone namna ya kunisaidia katika kutangaza kazi zangu za sanaa. Naamini kwa kutumia kalamu zenu naweza kupata wadhamini, wafuasi na hata misaada mbalimbali kutoka kwa watu binafsi, mashirika mbalimbali, makampuni, serikali kwa ajili ya uzinduzi wa nyimbo zangu tarehe 23 mwezi wa 4 2023. Ndugu wanahabari, nitumie mkutano huu kumuomba na kumpongeza mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka yake miwili ya urais na kuendelea kututhamini watu wote na kutuletea umoja kwenye taifa letu. Nielezee ukweli wangu kwenu. Ninapoiona picha ya mama na popote ninapomuona mama akiongea, maongezi yake yanazidi kunitia moyo, yanazidi kunitia moyo ya kutokata tamaa katika maisha. Maana siku nilipozinduka na kujikuta nimelala kitandani hospitalini, mama yangu mzazi aliniambia maneno ya kunipa moyo kuwa Jacqueline, usihuzunike, ni mapenzi ya Mungu, ipo siku utasimama tena. Vivyo hivyo ninapozidi kumwangalia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais ambaye ni mama yetu kipenzi, leo hii nachukua nafasi hii kuomba msaada wake wa dhati ili niweze kusimama tena mimi Jacqueline. Pia niziombe taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali kama vile Mkapa Foundation, Kikwete Foundation, Tulia Ackson Foundation, makampuni kama vile Vodacom, Tigo Tanzania Limited, Airtel, TTCL, makampuni kama Asas, TBL, Serengeti Breweries, Coca-Cola na CBL kuweza kunisaidia msaada katika uzinduzi wa nyimbo zangu ili waniwezeshe kuwafikia watu wenye changamoto mbalimbali. Ndugu wanahabari, naomba kupitia mkutano huu ujulishwe umma mkiwemo nyie kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa nyimbo zangu utakaofanyika hivi karibuni katika ukumbi wa Suma JKT 361 Hall, Mwenge, Dar es Salaam. Katika hafla hiyo pia natarajia kuuza flashi, tisheti, kofia na kadhalika ikiwa kama kazi ya mikono yangu. Naomba nihitimishe kwa kuwashukuru sana wafuatao: Uongozi wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ikiwa chini ya mwenyekiti na wanachama, mwenyekiti Steve Wanachama wote. Lakini pia naomba ni mshukuru kwa dhati uongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Abbas Zuberi Mtemvu kwa msaada wake anaoendelea kuonyesha na kujitolea. Pia naomba kushukuru uongozi wa ofisi ya Naibu Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamenialika kulitembelea bunge kipindi hiki cha bajeti. Nanyi pia wanahabari nawashukuru sana kwa kuja kwenu kwa wingi. Namshukuru pia mama yangu mzazi Nini Bakari ambaye nimeambatana naye leo, dada yangu Naomi Mtaita, ndugu Didas Lugemalila ambao nimeambatana nao leo. Mungu awabariki sana. Asante, asanteni sana. Na pia tunaenda na kauli mbiu yangu ambao ni sijakata tamaa, nikiwezeshwa nitasimama tena.